Maskini alipewa msaada wa kuishi katika nyumba ya tajiri. Baada ya muda mfupi, maskini alichomfanyia tajiri hakuna aliyeamini. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kila siku ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri ambazo zinaelimisha, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni makala ambayo inazungumzia tajiri aliyekuwa anaishi huko nchini Marekani. Akanunua kiwanja Tanzania na kuanza kufanya ujenzi. Lengo la tajiri huyu alihitaji kufanya ujenzi kimya kimya ili familia yake iliyopo Tanzania isifahamu. Alitaka nyumba ikikamilika, yeye akija Tanzania ndugu zake awa surprise. Si unajua mambo ya wenzetu wanapenda sana surprise. Basi huyo jamaa akaanza kujenga nyumba yake taratibu hadi nyumba ikakamilika. Si unajua nyumba siku zote inahitaji uangalizi. Nyumba si mbali sana na mke. Mwanamke anahitaji uangalizi sana bro. Sasa bana, huyu mzee akiwa Marekani na nyumba yake imekamilika na ndani ya nyumba hiyo kuna kila kitu. Ikabidi mzee amtafute mtu ambaye atakuwa analinda nyumba hiyo, ambaye atakaa katika nyumba hiyo, atakuwa kama mlinzi katika nyumba hiyo, ili kitu chochote kisiharibike, ili nyumba hiyo iweze kuwa salama muda wote hadi pale mzee huyu atakaporejea Tanzania. Huyu aliyekabidhiwa nyumba hii kweli aliitunza, akaipenda na akaithamini sana nyumba hiyo. Lakini mwaka wa kwanza ukamalizika, mzee ambaye anamiliki nyumba hii hakuweza kurejea Tanzania. Yule anayelinda na kuitunza nyumba hiyo akawa anaitunza na kuendelea kuitizama nyumba hiyo kama nyumba yake. Kwa sababu yeye pia ana familia, ikambidi amlete mke wake kutoka kijijini na baadhi ya ndugu zake wakawa wanaishi katika nyumba hiyo. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita. Yule mzee aliyopo Marekani akawa anamtumia pesa za matumizi, anamtumia pesa za kuilinda nyumba yake, na makubaliano yao walikubaliana kwamba pale ambapo atarejea Tanzania basi atamwachia nyumba yake na yeye ataenda kutafuta nyumba nyingine. Kwa hiyo hapo aishi kwa muda tu, ataishi bure, na pale ambapo atakuwa anaitunza nyumba hiyo atakuwa analipwa pesa. Waswahili wanasema mfadhili mbuzi utamla mchuzi. Binadamu siku zote hana wema, mfanyie wema nenda zako. Ukisubiri shukurani siku zote ni lazima atakuumiza. Baada ya miaka kupita, mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka wa tatu ukapita. Huyu ambaye alikuwa anaitunza na kuiangalia nyumba hii, kumbe alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana katika imani za kishirikina. Siku zote Waswahili wanasema ufundi upo Afrika bana, uchawi upo Afrika. Kama hauamini uchawi bro, uchawi upo. Na haya mambo sio mara ya kwanza yametokea. Makala hii ya leo itakufundisha kitu ambacho kitakuwa funzo kubwa sana katika maisha yako. Sasa mzee wa watu akiwa Marekani anaendelea kuwasiliana na huyu ambaye anatunza nyumba yake. Ikafika muda huyu ambaye anatunza hii nyumba akaingiwa na tamaa, akaenda kwa mganga ili amroge huyu mzee aisahau nyumba yake. Basi akafanikisha bana, akamroga huyu mzee, na mzee kweli nyumba yake akaisahau. Ikapita mwezi wa kwanza hakumpigia simu. Ikapita miezi 12 wala hakupiga simu kuulizia nyumba yake wala kutuma pesa. Ikapita mwaka wa 4, mwaka wa 5, mwaka wa 6. Sasa si unafahamu watu wanavyonunua viwanja, mara nyingi wanakuwa na mabesti wao ambao nao pia wananunua viwanja. Sasa huyu mzee ambaye yupo Marekani, kuna rafiki yake naye alinunua kiwanja jirani naye. Kwa hiyo kipindi ambacho huyu rafiki yake anaanza kufanya ujenzi katika nyumba yake, ikabidi aende kumgongea, akijua kwamba rafiki yake amerudi kutoka Marekani na sasa yupo Tanzania. Cha ajabu, jamaa alivyoenda kuuliza akaambiwa huyo ni nani? Nyumba hii inamilikiwa na mzee fulani ambaye sio yule ambaye ni rafiki wa huyo jirani. Ikabidi jamaa, kwa sababu ana mawasiliano naye, amtafute huko huko Marekani, amuulize, vipi, mbona sikuoni bro? Ile nyumba uliuza? Mbona nimeenda pale wananiambia wewe haupo na wala sio mmiliki wa nyumba hiyo. Ikabidi mzee awe na doubt kwamba nyumba ipi ambayo unaizungumzia? Mbona mi sina nyumba Tanzania? Mbona sijawahi kununua kiwanja Tanzania?
Kwa kile ambacho mzee huyu alikuwa akiambiwa, kumbukumbu kama zilikuwa zinarejea na kupotea. Yule jirani akatambua moja kwa moja kwamba inawezekana huyu mzee kuna kitu amefanyiwa na sio akili yake. Basi bana, jirani mtu akamwambia kwamba rafiki yangu, unachofanyiwa sio sahihi. Wewe una kiwanja Tanzania na ulijenga nyumba kubwa sana. Mimi ni rafiki yako na tulinunua viwanja jirani. Ukiniambia haukumbuki, basi kuna mchezo umefanyiwa. Basi kipindi cha huyu mzee alipokuwa na plani kurudi Tanzania, ikabidi akutane na huyu rafiki yake. Akaenda akamuonesha hadi nyumba yake kwamba nyumba yako ndiyo hii hapa. Ukisema hauijui, ukisema hauna nyumba Tanzania, unakuwa unanitia mashakani kwamba inawezekana umerogwa. Basi yule jirani na huyu mzee kutokea Marekani ikabidi wafunge safari kuelekea huko Songea. Mimi nasikiaga Songea kuna mafundi bro, lakini sina uhakika. Ambao mmefika Songea mtaniambia kama kweli Songea kuna wataalam, basi niambie hapo chini katika comment. Basi wakafunga safari hadi huko Songea, wakapewa dawa bana. Hizo dawa baada ya kupewa tu huyo mzee, unaambiwa kumbukumbu zote zikamrejea na akaikumbuka nyumba yake. Ikabidi warejee Dar es Salaam na kwenda katika nyumba yake ile ile. Akagonga, akakutana na yule mtu ambaye alikuwa ni mlinzi wake wa nyumba na kumwambia, ninahitaji nyumba yangu, nimerudi Tanzania sasa. Yule jamaa alipokuwa mshenzi aligushi nyaraka za umiliki wa nyumba, vibali na kila kitu. Kwa sababu mzee ni msomi na haki ya mtu haipotei siku zote, basi akaanza kufuatilia taratibu, serikali ikaingilia kati na baadaye nyumba yake ikarejea. Hakuna mtu ambaye aliamini hichi ambacho kimetokea, na watu wakapata funzo kubwa sana kwamba unaweza ukatenda wema, unaweza ukawa mwema kwa mtu asiyejiweza, unaweza ukawa mwema kwa maskini, lakini baadaye ambacho kinakuja kutokea kinakuwa ni fumbo katika maisha yako, ama ni kitu ambacho kitakuharibia maisha yako. Hii ni makala ambayo inazungumzia ukweli wa baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika maisha ya uhalisia wa binadamu, lakini sio wote ambao utawapa thamani ya kukaa katika pagala lako, ya kukaa katika nyumba yako ambayo hujaimalizia watakufanyia ushenzi. Wapo baadhi ambao wana imani za shirki ambao pia wanaweza kukufanyia hichi ambacho kilimpata huyu mzee. Niambie hapo chini katika comment kitu gani ambacho umejifunza, makala hii imekukumbusha wapi, makala hii imekupa funzo gani zaidi. Mimi sina la ziada. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Usikose kuungana nami kila siku kwa kufuatilia makala zetu nzuri kama hizi. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kama hizi. Mimi nakupenda sana, nasema siku njema iwe nawe. Bye bye.